Kwamba lazima turudi tena kwenye mavumbi. Sasa haya ni mambo makuu matatu. Ukienda kwenye Biblia, Biblia nayo inaonyesha kwa Wayahudi wanayo mambo makuu matatu, wanayo mengi, lakini mambo makuu ni matatu, na hayo yanasimama kwenye sikukuu. Sema sikukuu tatu. Sema sikukuu tatu. Sikukuu hizo tatu za Wayahudi, moja ni ya ukombozi. Sema ukombozi. Sema ukombozi. Sema tena ukombozi. Sikukuu ya pili ni sikukuu ya mavuno. Sema sikukuu ya mavuno. Sema sikukuu ya mavuno. Sikukuu ya tatu ni sikukuu ya vibanda. Hebu sema sikukuu ya vibanda. Zilikuwa zinatokeaje hizo? Ama zilitokeaje? Twende taratibu. Katika mwanzo wa uumbaji wa Mungu, Mungu alimuumba Adamu na Eva akawaweka katika bustani ya Edeni. Sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo mstari wake wa 15 unasema, akamtoa mtu yule aliyemuumba akamweka katika bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Akampa majukumu mawili ya kulima na kutunza, kufanya kazi tena kwa ubora. Ndio ya kwanza. Lakini pamoja na kumpa jukumu hilo, akampa na agizo ya kwamba kula umepewa kufurahi, kula. Furaha namba moja ya mwanadamu ni kula, inaenda sambamba na kunywa. Kama mtu anafanya kazi, lengo lake kwanza anataka fanyeje? Ale. Kama anasema naomba mnichague, nitawatumikia vizuri, ukuta anapita pita humu anawasaidia na kuwasaidia. Kwa kweli, pamoja na kwamba anasema wasaidie, lakini ndani yake kama wakimnyima kula na kunywa utamsikia kelele. Kwa hiyo kumbe kwa siku anataka. Kwa hiyo Mungu aliwapa kula vyote vilivyokuwepo, isipokuwa akawapa agizo asile tunda moja. Na katika agizo hili alisema hivi, na koti kutoka andiko, siku mtakapodiriki mkala, hakika mtakufa. Maana hicho ni kiapo kizito. Mtakapodiriki mkala, mtafanyaje? Mtafanyaje? Sasa nawauliza swali, walikula hawakula? Walizikwa? Walizikwa? Kwa hiyo Mungu alifanya uongo. Nimekutana na maswali na wengi wenye hoja anasema walikufa kiroho. Wanakufaje kiroho? Na makaburi ya watu waliokufa kiroho yanakuwaje? Wanakufaje kiroho? Na makaburi yao yanakuwaje? Haleluya. Biblia yangu inaonyesha kuna jambo alilolifanya ambalo hakuacha, hakuruhusu wafe kabisa. Inasema akaja akawapatia ngozi, maana walipoharibu waliona na utukufu umeondoka. Hawakufa, utukufu uliondoka, wakavaa majani. Majani yanaweza kukuficha aibu. Kijitahidi kaingia kichakani hapa, vichaka sio vingi, lakini nenda Vituka sekondari kuna vichaka vingi tu, kata matawi ya mti, unavaa vizuri, unajivalisha, unajivalisha, unaweza ukatembea hata hapo mjini wakashangaa shangaa, huyu namna gani? Lakini kwa kweli ukawa umejistiri kabisa. Lakini sasa challenge yake ni hii, kama safari yako itachukua muda mrefu, mathalan unaenda Mwenge, mimi nimewahi tembea kutoka hapa mpaka Ubungo kwa mguu. Jina la Bwana libarikiwe. Nitoka hapa mpaka Ubungo. Kwa nini? Nilikuwa nimekuja hapa nikapewa baisikeli, na ni maisha yangu niko huko vijijini.
Sijazoea kupishana na magari na mabaisikeli, na sijawa mwendeshaji mzuri wa baisikeli. Kwa nini nijitie majaribuni? Ilibidi niwe mpole, niwe ninasukuma ile baisikeli tu taratibu tu, moja, mbili, tatu, Matumbi, Mwananchi, external mpaka Ubungo, ili nikailipie pale. Wakasema haturuhusu kulala hapa baisikeli. Nikarudi mpaka external, nikalala hapo alfajiri, nikatoka na baisikeli Ubungo, nikalipia, nikasafiri kwenda zangu Tukuyu, na magari ya wakati ule yanaitwa Scandinavia. Sasa sio safari nyepesi, na nadhani kwa siku za sasa huenda ningehitaji Panadol, lakini wakati ule ilikuwa nyepesi tu, kutembea Ubungo, ala, ningeweza kutembea hadi Bagamoyo. Injili niliyokuwa nafanya ilikuwa ya mguu. Nimewahi kutembea wilaya 4, natembea kwa mguu. Ni safari ya kutoka hapa kuvuka Chalinze, Chalinze kabisa ya kwenda Morogoro. Kwa hiyo kama umevaa majani sasa, majani yale ya kijani kibichi kabisa, kutatokea matukio mawili. Moja, majani mengine yanachoka, kwa hiyo yatakuwa yanafanyaje? Yanadondoka. Kwa hiyo kadri unavyoenda unaweza ukajikuta tayari sehemu zingine aibu zinaanza kuonekana. Lakini ya pili, yakipigwa na jua yanafanyaje? Yanasinyaa. Kama lilikufunika linajikunja kwamba hii si kazi yangu, utapata shida. Mungu akawahurumia, akawavalisha ngozi. Ngozi unaweza kukaa nayo hata miaka 5. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ndiye akawavalisha nini? Ngozi. Lakini ngozi unaipataje? Ngozi inatoka wapi? Si nimesema leo ni mpole. Ngozi inapatikana wapi? Kwa wanyama. Ili upate ngozi kwa mnyama, unaweza kumwambia mnyama, mbuzi, naomba ngozi yako, akupe. Unafanyaje? Unamfanyaje? Wakati unamchinja huko anatafuta ale majani, anajisikiaje? Analia kwa uchungu. Na nini kinatokea? Damu inamwagika. Kwa hiyo Mungu akachinja mnyama. Mathalan, ngozi ya kondoo mmoja mnaweza mkavaa wawili, mke na mume. Kwa hiyo itatakiwa kama ni ng'ombe, ng'ombe wawili wafe, ili ngozi moja avae mwanaume na ngozi ya pili avae nani? Mwanamke. Kwa hiyo tukiwa anasema akawavalisha Adamu na Eva, akawavalisha, maana yake wanyama wawili walikufa. Walikufa ili kupatikana nini? Ngozi kwa ajili ya watu hao. Aibu ya Adamu na aibu ya Eva iligharimu uhai wa wanyama wangapi? Kwa maana hiyo utukufu walioupata ule wa muda ulitokana na kifo, vifo vya wanyama waliokufa kwa niaba ya hawa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kumbe sikukuu hii ya ukombozi ilienda na nini? Na kuchinja. Jamani, tuko pamoja? Ndio maana tunaimba sioshwi dhambi zangu ila
damu yake Yesu,
sipati patanishwa bila
damu yake Yesu,
hakuna
kabisa
dawa
ya makosa Damu
eh. Ila
yake Yesu.
Hatuishii hapo tu, tunasema damu imebubujika ya Imanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli. Ah, jamani, kumbe pasipo damu ukombozi haupo. Amen. Halikuishia pale, limekuja kuwa wazi sana Wa ukombozi wa wana wa Israeli walipokuwa Misri. Kulikuwa na miujiza mingi sana, mara nyoka, fimbo inakuwa nyoka, na wao wachawi wanatengeneza za kwao, miujiza inashindana, wa Mungu nashinda, hawakutoka. Mara inzi hawakutoka, mara mvua ya mawe hawakutoka, mara vyura hawakutoka. Vyura kwa wingi, unataka kuchota unga kwenye kikapu na vyura wanatokea kule. Sasa unaogopa chura, sijui utafanyaje kwenye nyumba hiyo. Muujiza uliofanya watoke ni ule alioambia kila familia iandae kondoo au mbuzi, alafu imfanyeje? Imchinje. Haitoshi hiyo, mwenye sifa gani? Asiye na ila. Niko darasani. Asiye maana yake nini ila? Kwamba ni doa. Katika Israeli na wale mnaoangalia kwenye sinema, wanapoleta kondoo wa Pasaka unakuta wameleta vikondoo vidogo vidogo. Hivi watu hawa ni matoleo gani haya? Kama unao kondoo dume, huwezi ukasema kondoo wangu hana matatizo, hana madhara, kwa sababu hushindi na kondoo. Unaweza wewe ukasema kondoo wako ni mzuri, kumbe siku moja aliwahi kutoroka akaacha wengine, aliwahi kula mahindi ya mtu, halafu yale mahindi yaliyoliwa kule, mwenye naye akimuona kondoo wako anakuwazia vibaya sana, yaani anamwazia kondoo vibaya na wewe mwenyewe pia. Niwaambie nisiwaambie? Niambie nisiwaambie? Kule Vituka kuna kijana alikuwa amefuga kondoo, mcheza mpira anaitwa Kisiga. Yule kondoo alikuwa analala kwenye baa moja pale inaitwa Chalinze. Alafu yule kondoo alikuwa ajabu ajabu. Kama unawahi safari unataka kwenda mikoani, siku zingine saa 9 unatembea barabarani unakutana naye kwenye eneo inaitwa Mwanga, anarudi. Unahoji hapa Dar es Salaam kondoo anatembea tu hivi hivi, wamemwacha. Akiwepo akija kwenye mapumziko anatembea naye utafikiri mbwa. Anaandamana naye, anaweza kaenda naye, akaenda kwa Limboa, akaenda kwingine labda amfungie. Akiondoka yeye anakaa pale Chalinze. Mimi kwangu alikuwa yule kondoo alisumbua kidogo. Hana vurugu nyingi isipokuwa nyumbani pale usiku au muda ambao mmetulia sana, anakuja pale nyumbani pale, anapita pembeni kama ni mahindi anakulako kidogo, alafu anarudi pale. Umuoni. Ila nikaja kugundua siku zingine nilikuwa kwenye ninaomba maombi, nazunguka pale nje namuona nakula. Sasa utamwambia nani? Mwenye naye yuko kwenye mpira hayupo, analala pale. Sasa yule tayari ameleta doa kiasi cha kwamba mimi ninatatizika naye. Siku moja mke wangu alisema yule kondoo hata wakimua yule. Sasa we, maneno kama hayo ukitamka mwenye naye akasikia kondoo wake akafa, hebu tukutubu kamshuhudie tuone kama mtaelewa. Na bahati mbaya aligongwa alikufa. Sasa kondoo aliyekuwa anamtoa asiye na ila ni yule mdogo ambaye bado hajaachana na mama, hajafika kutumika kuzalisha. Jamani, tuko pamoja. Ukisikia asiye na ila ni kondoo mdogo ambaye hajafikia uwezo wa kutumika kuzalisha, yaliyekuwa inaitwa asiye na ila. Ina maana gani? Ilikuwa ni kivuli cha sadaka ya anayekuja kufanya ukombozi ambaye hatakuwa na ila. Aha. Unaweza ukaniambia Yesu alioa wapi? Yesu alioa wapi? Si alianza kutumika katika Israeli wakati ambao tayari anaruhusiwa kuoa, ni mtu mzima. Alitumika mpaka mwisho, alioa. Mfano wa yule kondoo asiye na ila. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo akaambiwa waandae sadaka ya kondoo wasio na ila, watachinja nyama yake wale yote.
Wakiwa mle ndani wamefanyaje? Wamejifunga viuno. Kwa nini kujifunga? Ina maana uko tayari, ikiwa ni kwa mapambano ama kwa safari. Maana saa ya ukombozi imewadia, ya kwamba muda huo, wakati wowote mtaondoka. Usianze muda wa kuondoka wewe ndio unaanza kujifunga. Mko tayari kwa ajili ya safari? Mko tayari kwa ajili ya safari? Amen. Kwa hiyo wakajifungia, wakala ndani, wamejifungia yule kondoo wa Pasaka, lakini damu yake waliweka wapi? Damu yake iliyomwagika walichukua wakapaka kwenye mimo ya milango, ikiwa ni chapa ya kuwatambulisha malaika wa mauti watakaokuja kuwahukumu wasioamini, wasiokuwepo kwenye mpango. Hivyo nyumba yoyote itakayokuwa imepakwa damu itakuwa ni ulinzi wao. Na huu ndio muujiza wa mwisho, wakati ambapo wazaliwa wote wa wanyama na wa wanadamu wa nchi ya Misri walikufa. Wamisri walienda kuzika, na Farao kwa sababu naye amefiwa akatangaza kwamba yatosha, watu hawa waambieni wachukue kila wanachotaka waondoke, waende, hawatufai tena. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kupitia sadaka gani ya kuchinja iliyoenda na kula nyama ya kondoo wakiwa wamejifunga. Mimi nimejifunga tayari, haleluya, kwa ajili ya safari. Amen. Huko ndani nimefanyiwa ukombozi kupitia nini? Damu ya Yesu. Sasa hiyo sikukuu nyingine ambayo ni ya mavuno ilikuwa inahesabiwa kutoka siku ambayo walichinja wale kondoo na kupaka damu. Jina la Bwana libarikiwe. Ulipaswa kuhesabu majuma saba, majuma saba, na kila juma lina siku saba. Kwa hiyo majuma saba ukizidisha kwa saba, hesabu hiyo ni siku ngapi? Siku ya 49 ilipaswa iwe siku ambayo kwao ndio wanaanza kuvuna mavuno ya zao la shairi. Kwa hiyo ni ya kuleta mazao ya kwanza, malimbuko. Haleluya! Yesu Kristo ni zao la kwanza, na sisi ni mazao yanayotokana na huyo Yesu. Tunatakiwa kuwa kwa kuwa tunaye mkuu wetu na sisi tunamfuatia, tunatolewa mbele za Mungu kuwa malimbuko. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sisi ni mavuno, lakini ndani upande wa pili kuna sikukuu ya miaka ambayo na yenyewe ni ya miaka saba kila yani sabato za miaka saba saba ambayo ni miaka 49 wa 50, na wenyewe ulikuwa na kitu cha kupeleka ambayo ilikuwa ni kupigwa kwa baragumu kwa ajili ya kuachiliwa kwa watumwa. Vinaenda sambamba jamani, inaeleweka hapo? Nisiwapeleke mbali mkapotea. Haleluya. Yesu alipokuja anasemaje? Akasema ameangalia, amekuta mashamba ya ngano, sio shayiri tena. Shamba ya ngano ni makubwa, ni mengi, ni mataifa mengi. Wakati ule ilikuwa taifa moja, shayiri yako tayari kwa ajili ya nini? Kuvuna. Kwa hiyo tufanyeje? Tumuombe Bwana wa nini? Mwenye mavuno hayo afanyeje? Apeleke watenda kazi, wavunaji wangapi? Wengi kwenye mavuno mengi. Na hao wavunaji kwa kuwa mazao ni mengi, nao ni wengi, wanaweza wakawa wengi, lakini wengine wanaendesha tu. Tuko pamoja? Tukapata wavunaji wengi. Jamani, wanaotaka kwenda shambani kuvuna wako wapi? Mikono wapi? Juu ikatokea. Lakini miongoni mwao wengine wanaumwa matumbo na wanaendesha, tutavuna. Wanatakiwa walio na afya, hiyo la kwanza. Lakini ya pili waweke, weka mkono wako hivi, wawe namna gani? Wawe na nini? Na nguvu. Na ndio maana nisema msiondoke Yerusalemu ninavyoondoka hivi, mkae msubiri, mvalishwe uweza, mpate nguvu. Anasema mtapokea nguvu akiwajilia Roho Mtakatifu. Mfanyeje? Muende shambani kuvuna. Hiyo ni sikukuu ya ngapi? Ya pili. Ya tatu ni ya vibanda.
Wahabu yu umeshafika toka hapa, labda umevuka Gairo, ndio safari ambayo wakatembea miaka 40. Kwa nini? Haya, wewe si umeokoka, unaimba zile nyimbo za Bwana uje unichukue, unachelewa nini? Ha? Nyimbo nimeona waimbaji wengi wanasema Bwana umekawia, uje unichukue. Umeinvest nini? Umewekeza nini huko unakotaka kwenda? Umeweka nini? Umetoa nini? Sasa mimi hapa nianze kuimba, ninataka kurudi mbele, nimejenga mbele, nitakwenda kukaa kwa nani? Kwa Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Walipigana na mataifa wakatajirishwa. Pigana utajirishwe katika ufalme huu. Fanya kazi kwa moyo, ufanyeje? Utajirishwe. Ningetamani sana uimbe nyimbo za Bwana nipe nguvu nikutumikie. Natamani nikutumikie na uingie kutumika kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Sikukuu hii ni unabii, haijakamilika bado. Baada ya unyakuo kuna millennium, miaka 1000 ambayo tutatawala na Kristo. Kukumbuka ile miaka waliokaa na kutangatanga jangwani. Lakini sikukuu hizi zingine zimetimia. Ya kwanza ya ukombozi ndio ile ya damu ya Yesu. Ilianza kondoo, sasa damu ya Yesu. Tukinena na kutamka damu ya Yesu, dhambi zetu zinafanyaje? Zinaondoka, tunasafika. Amen. Na hii ya pili, nguvu Roho Mtakatifu tukiomba anashuka, tunapokea nguvu. Na ndio maana wanaotutisha tishie na kutukatisha tamaa hawatuwezi, hawajui siri ya kuwa tuna nguvu, kwa sababu tunaye yeye aliyeshinda, na huyu ametuwekea chapa, ametugongea chapa ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunatembea, tuna nguvu yote. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo hata unasema bwana tubabaisha babaisha wengine hawa kina Kalinga wametoka juzi juzi tu na Kiswahili chao cha Mbeya Mbeya hivi na hivi. Baba, sio Kiswahili hiki, sio Kiswahili, hapa ni Kristo. Ninatamba, nina ujasiri kwa sababu ninaye yeye ambaye hata nikiongea kwa lugha ya kienyeji bado ananena, bado anafanya. Yeye yupo ndani ya lugha zote, hata ukitumia Kisukuma humo ndani anajifunua, ukitumia Kinyamwezi humo ndani anaonekana, ukitumia Kigogo ama Kipogoro humo ndani anadhihirika. Hajawa na lugha moja. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo hii sasa tuna kazi moja, kazi tuliyokuja tuna hiyo sasa ya damu ya Yesu, tunayo hiyo ya Ekaristi. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Injili ya Luka, sema mtu huyu sasa si angetupa neno hili. Ndio leo mimi nacheza ibada nzima, nimeanzia hapo, hata yule asiyeshiriki, lakini si kuna kujenga. Injili ya Luka sura ya 22. Asante sana. Injili ya Luka sura ya 22. Hapo tusome sasa. Anaroma mtu huyu hasomi hata maandiko. Injili ya Luka sura ya 22 kuanzia mstari wa kwanza, hebu twende.
Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 22 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema:
Sawa.
Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka.
Sawa. Ndio.
Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumua, maana walikuwa wakimwogopa sana.
Sawa. Sawa.
Maana walikuwa wakiwaogopa sana. Mstari wa tatu anasema, Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Sawa. Ndio.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Sawa. Sawa.
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
Ndio.
Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwapo mkutano.
Sawa.
Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka.
Ndio. Sawa.
Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila.
Sawa. Sawa.
Wakamwambia, wataka tuandae wapi?
Ndio.
Akawaambia, tazama Mtakapoingia mjini, mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji.
Sawa.
Mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye.
Ndio.
Na mtamwambia mwenye nyumba, Mwalimu akuambia, ki wapi chumba cha wageni, nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu?
Ndio.
Naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani, kimekwisha andikwa, andaeni humo, andaeni humo.
Sawa.
Mstari wa 13 anasema, wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka.
Sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Inatosha. Yesu kabla hajamaliza kazi duniani aliamua kula karamu. Nilikuwa najaribu kutafuta misamiati ya lugha nyingine zinasemaje. Kiswahili nasema kaandaa karamu. Penye meza inasema karamu. Nilipoenda kuangalia Kiingereza inasema tu meal. Labda matoleo mengine meal si mlo. Lakini nilipojaribu kuangalia lugha ya Kinyakyusa iliyotafsiriwa kutoka Kijerumani, ni nzito kweli kweli. Wao wanasema lulio. Kama Mnyakyusa yupo, chakula hakiitwi lulio. Jina la Bwana libarikiwe. Lulio maana yake sio kimoja, ni vingi, yaani ni vurugu ya chakula. Ndio maana ya lulio. Wale wametafsiri vizuri sana. Kwa hiyo kuandaa karamu ni siku ambayo ni kubwa, ni siku ya watu maarufu. Jina la Bwana libarikiwe. Penye karamu watu wanafunguka vizuri, watu wanatazamana. Hata walafi siku hizo pakiwa na karamu, ulafi wao hauonekani. Ukitaka kujua mtu ni mlafi, andaa tu chakula cha kawaida, pawe chakula pengine ubwabwa na nyama. Sasa kama ni mlafi utamuona anavyoshambulia nyama haraka haraka. Yeye mnaanza mnaelekea ya pili, yeye anaenda ya saba. Alafu anapokula hageuki, macho yake yako kuangalia aone ni nani anayeangukia kipande kilichokaa vizuri vizuri ambacho yamkini kitakiwa kiwe cha kwake. Lakini kama ni karamu, maana zimetapakaa, anaanza kushangaa, maana hapa pana samaki waliokaushwa, pana hawa mchuzi, pana dagaa waliokaushwa na wengine hivi, pana nyama za ng'ombe na za mbuzi na za kuku na za bata na za wanyama wa porini. Yaani hao huwa wanaanza maneno, unajua namna hii, unajua nyama huwa ninapendaga sana. Bwana, maneno tuache maneno, tuendelee na muziki, kula. Jua huyu mtu ni mlafi. Penye milo mikubwa ndipo unapoweza ukapata nasiri. Haleluya. Nani amewahi kuishi na watu wanaofanya kazi ya magereza? Namshukuru Mungu, nina kanisa dogo lakini na watu hapo. Wangapi? Wawili. Huwezi ukawakuta kirahisi rahisi, ni wakubwa. Amen. Ni wakubwa, hata wakati fulani naona kwenye TV hapo wakifoka, ila hawaonekani mara nyingi nyingi. Washirika pale Vituka. Ukimkuta yupo kama tuna meza ya Bwana, unamuona anavyoshughulika kuleta maji na hivyo, ila ni wakubwa. Wanafanyaje kazi? Akifika mahali hapa anakuja kuchunguza kitu, anaangalia watu ambapo wanakusanyika wanapenda kula. Kwa anaweza naye akaanza kula mahali hapa, akaambia mama, naona mbona sasa hao wamekuwekea mchuzi kidogo, jamani muongezeni mama hapo, muongezeni na nyama, mama nitakulipia. Baba, asante baba, asante. Na wewe mbona muongeze na yule dada pale. Baba unakaa hapa, ninakaa hapa. Nafanya tu shughuli za ujasiriamali hizi ndogo ndogo. Unakaa wapi? Wanataka kujua nakaa wapi. Ninakaa pale. Kwa hiyo nitakapopita wanasema yule mtu Yule mtu ni wa ajabu sana. Watafunguka wengi, watasogea kwa kitendo hicho. Hata matukio yaliyotendeka hapa, tukianza kuzungumza, nikianzisha mtasema, alafu mimi sikamati mtu, ninaondoka. Ndipo au naweza kuwepo, mtashangaa tu watu wanavyokamatwa na wanavyotembezewa mkongoto, watasema yote. Alipataje siri? Amejichanganya, lakini amepitia kwenye matendo mazuri. Dakika za mwisho Yesu alipotaka waambie siri zote, alitumia karamu. Jina la Bwana libarikiwe. Andaa karamu. Alipokaa kwenye karamu ndipo alipowaambia, tumekusanyika humu, lakini pamoja na kukusanyika humu ndani wapendwa, ila upande wa pili na shetani naye yupo. Kupitia nani? Kupitia nani? Yuda mwana wa Simoni mwenyeji wa Karioti. Tunaye na shetani yumo. Kuna wakati aliposema mmoja atanisaliti, waliulizana, alisema nitakaye kutowelea. Ukisoma tafsiri zingine, sio kwamba alimtowelea kamlishi, ina maana alikuwa na roho ya urafi. Inasema tutakaye gongana, wakati anapotumbukiza tukagongana bu, utajua huyo ndiye. Kwa walipoendelea kula tu, wakaona katika mwendo wa kula wakagongana na Yuda mwana wa Simoni wa mwenyeji wa Karioti, bu, wote wakajua kumbe ndio. Siri alisemea wapi? Chakulani. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndani yake alitoa na siri nyingine tena, akasema mazao haya sifanyi siri tena hadi tutakapokutana. Wapi? Katika karamu inayokuja. Heri watakaoalikwa kwenye karamu ile. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika hayo alisemaje? Alisema mkate ule usiotiwa chachu, kwa lugha nyingine ambapo hakuna ila, ni wakala wa mwili wa Yesu ambao ulikuwa haujajichanganya kwa lolote. Na mazao yale ya mzabibu ni wakala wa damu yake mwanakondoo wa Pasaka waliyezoea kuchinja. Maana hakuna ondoleo la dhambi, hakuna utakaso pasipo damu. Na miili ilipaswa izike, na wasingekuwa tena na usalama wa miili yao. Usalama ni pale watakapoingiza mwili wa Yesu kwa kula mkate. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, kumbe tuna jambo zuri eh? Aya. Dada, unasumbuliwa na jambo lolote? Usikate tamaa. Tuna kwa kuponea. Kwa nani? Kwa Yesu. Damu ya Yesu ipo. Ilimwagika miaka mingi iliyopita, lakini haijafutika, haijakauka. Tukiitia hiyo tunakuwa salama. Haleluya. Miili yetu hii ilipaswa iadhibiwe, iteseke, iangamizwe, imalizwe, ipigwe, ikandamizwe, iteketezwe, iyelushwe. Lakini tumepewa kupitia mwili wa Yesu miili mipya. Tunapewa miili mipya kupitia kuamini na kushiriki matendo haya makuu. Kwa hiyo usife, usikate tamaa, usivunjike moyo. Tunaye mtetezi wetu, tunaye wakala wetu. Haujachelewa pale ambapo unaona ni kama unamalizwa, yupo wa kukumalizia deni hiyo. Haleluya. Hata leo yupo Yesu kwa ajili yako, kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya mwili wako na roho yako pia. Hey, katika hilo najisikia fahari. Mshtaki ni mwongo, shetani mwongo. Anakuja anasema wewe sasa hivi Mungu amesha kuacha, amesha kukatia tamaa. Angalia ambavyo unapata shida, unaumwa, unateseka, hata biashara zako haziendi. Mwongo. Yeye ni mwongo, hata bustanini Edeni kwa mwongo. Anasemaje? Ati ndivyo Mungu alivyosema, alisema msile. Nani aliyemwambia? Ningekuwa kuhojiana, aliyekwambia nani? Kamwite. Yeye anaposema huanza na eti mwongo. Yesu wetu ni mkweli daima. Anasema nayo majawabu kwa ajili yetu. Magonjwa yanayotupata yupo tayari Kuyaondoa mateso tunayoyapata, yuko tayari kuyaondoa. Shida tunazozipata na kukatishwa tamaa kwingineko kokote, Bwana Yesu yuko tayari kutusaidia. Pale ambapo umejichanganya, umeona mahali umetibuka na hata unajisikia umehukumika, hata huwezi ukaendelea, yupo anayeweza kutulipia madeni haya kupitia damu ya msalaba. Kwa nini tusiinue macho yetu tukatazama juu mbinguni kuliko na msamaha na msaada wetu? Nafasi hii ni ya bure. Kwetu tunasema ya bwerere, ya bure. Kwa nini tupotee? Kwa nini tuchelewe? Damu ya Yesu ingalipo kwa ajili ya mwili wako na kwa ajili ya damu yako na kwa ajili ya nafsi yako. Acha kupata dhamiri ya kuhukumiwa na kushtakiwa muda wote, wakati Yesu yupo wa kumaliza mambo yako. Kwa kusema hayo, naomba usimame, naomba usimame, twende tumwelekee Mungu. Kwa kumwelekea Mungu, Mungu atakwenda kutusaidia, kuturehemu nafsi zetu, kurehemu miili yetu, kurehemu mioyo yetu, na kwamba kupitia hayo na magonjwa ambayo adui amejaribu kukuletea kwa sababu hii yatakwenda kufutiliwa mbali. Yale mashaka yaliyokupata yatakwenda kutoshwa kwa mshindo mkubwa. Yesu yupo na damu yake ipo, ukombozi wake upo kamili kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yetu sisi sote. Yupo mtetezi wetu, faraja yetu, yeye aliyetulipia Kalvari, na hata sasa ametulipia tuliopotea, na hata kesho bado damu yake ipo kwa ajili ya kuwalipia na kuwatengenezea watu wake mambo yaliyo mazuri. Inua moyo wako kwake Kristo, umwambie niko mahali hapa, ninahitaji rehema zako, ninahitaji kuniangalia upya, uniangalie, unifanye sawasawa na upendavyo, kwa damu yako, kwa damu yako unifanye, na kwa mwili wako, e Bwana, ufanye agano jipya nami. Nahitaji kupatana na wewe, na kwamba yote ambayo yamekuja kinyume cha mpango wako yatoweshwe ndani yangu. Nahitaji kufanya mwendelezo ulio mzuri, muunganiko wa kuendelea kulicha jina lako. Hebu twende watoto, wana wa Mungu, tukamwabudu Mungu, na kisha kila mmoja akainue sauti yake kwenda kumwambia Mungu wake, niko mahali hapa, nahitaji damu yako kwa ajili ya utakaso, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya kufanywa